Bana, ukiniona siku nimeamua kuja kupiga story na mzee wa Fact Mr Pimbi, basi ujue kuna jambo popote ulipo. Ndugu yangu Bongo 24, natumai utakuwa uko poa. Juzi tu hapa tulipokea comment kutoka kwa ndugu zetu wa Zambia, wanasema bwana, tunapenda fact za Mr Pimbi, kila siku tu tunaongea naye, na ndio hiyo ambavyo mimi nimeamua kila siku tutapiga naye exclusive back to back. Bana Mea, vipi?
Good good mzee, tunamshukuru Mungu, jambo la kheri sana.
Kupoa? Naona jana watu walikuwa walali.
Yani jana ilikuwa ni swala la bando tu, bando lako tu.
Sikia next level jana pakawa pakaliki.
Kivipi sasa?
Sasa nimeona maneno ya jana yule Paula anasema kwamba gari za next level muda wote wanamalizia shughuli, yani popote kambi.
Sasa kwa pesa alizokuwa nazo Chui, kijana tajiri, mwanamuziki ambaye ni kijana tajiri kweli, ashindwe kumpeleka mtu hoteli amalize kwenye gari? Kuna vitu hata havi make sense, unajua eh? Yaani kuna vitu haviingii kwenye ubongo wa akili. Kwa brand ya mtu kama Rayvanny, utajiri aliokuwa nao, kweli aache kwenda hoteli gari ikae inatikisika tu hivi? Ah, sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Jana nikashuhudia jina la Rayvanny mwanzo mwisho. Mimi nilikuwa najua Rayvanny tuna ile Raymond, nikajua mpaka la babu. Paula amewanyosha.
Hatari, hatari, watu sio wanafukunyua, watu wanafukunyua.
Paula tu.
Actually, mimi nimefuatilia ile sakata, lakini mimi nitaka nikwambie tu kuna watu wanatafuta mambo yao yaende kwa kupitia jina ama brand ya Rayvanny, kwa kupitia image ya Rayvanny. Nitakuanzia, nina vitu viwili. Namba moja, unajua project ya Marioo haijaenda.
Ipi?
Project ya Marioo sasa ameachia nyimbo mfululizo. Haijaenda, haijapokelewa kwa mapokezi yale ambayo kama mapokezi yake ya kawaida siku zote za nyuma. Safari hii amekuwa na mapokezi ambayo sio mazuri. Na sisi hili tulimwambia kwamba umejiingiza kwenye mahusiano na mtoto, project zako hazitaenda. Tegemea kitu kama hicho. Niliwahi kuzungumza tena kwenye Bongo 5, Bongo 24. So unaona project za Marioo haziendi sasa hivi, zimekuwa na ukubwa wa kawaida. Sasa watu wakajaribu kuchokoza ugomvi kwa Rayvanny ili mradi tu project ziende. Watu wakajaribu ili kumchokoza Rayvanny, tunafanyaje? Tutengeneze mahusiano na ex wake. Wakatengeneza mahusiano na ex wake ili project zao ziende, ikashindikana kwenda. Na mimi nilimwambia mdogo wangu Marioo, katika vitu ambavyo unakosea ni hivi, hakusikiliza. Project ile pale ya Marioo imebuma, umeelewa? Wametoka hapo, mama na mtoto Paula pamoja na Kajala wamekuwa na reality show yao, si unanielewa? Ile reality show wao walivyofikiria kwamba itakuwa kubwa, imekuwa ndivyo sivyo. Ile reality show imekuwa ya kawaida. Lakini mimi na wewe tujiulize, baada ya Paula kuanza kutupiana maneno na Rayvanny, unaonaje project inazungumziwa haizungumziwi?
Ipo ipo.
Ndio alichokuwa anakitafuta, kwamba kwa kupitia kumchokoza Rayvanny, project yao ile reality show ya Paula pamoja na Kajala iweze kwenda mjini.
Sina Rayvanny nasikia yumo mle.
Yumo, na ndio maana Faima alimkataza akamwambia, bana, mimi sitaki wewe uwepo kwenye hiyo reality show. Wanakutumia, wanatumia brand yako, wanatumia image yako. Na yuko sawa. Nilichokishangaa ni Paula kuanza kumshambulia Faima, sababu Faima yuko sawa, yule ni baba watoto wake, ana haki ya kumsemea kwamba hii project haikufai, watu wanatumia brand yako, ni mme wake. Sasa unamzuia mke wa mtu kuzungumzia na kukaa na mume wake, kuzungumza na mume wake. Wewe ni nani? Wewe si ulikuwa ex tu na saizi sio mtu tena. Sasa inakuwaje? Kwa hiyo panic zilianzia hapo. Zilianzia hapo, na wale walijua kabisa hili reality show tukimkosa Rayvanny itakuwa ya kawaida, tukiacha kumzungumzia Rayvanny itakuwa ya kawaida, itakuwa ndogo.
Lakini tukiachana na hizo project zao hivi, ile maneno yote ambayo au masimango yote ambayo Paula alikuwa akimsimanga Rayvanny, mara ngochiro, mara sijui pipilo, sijui mara ende gym, Wewe uko unavyoona tu kwa yale maneno, kuna uhalisia kwa Rayvanny.
Mpaka yeye wakati anadeti naye, yani Paula mpaka anakubali kudeti na Rayvanny, alikuwa hajui kama Rayvanny ni nguchiro, alikuwa hajui Rayvanny kama ni pipiro, alikuwa hajui kama Rayvanny haendi gym. Yeye Paula alikuwa hajui kama Rayvanny ni mnene mnene, alikuwa hajui, alikuwa anajua. Nini kinachomsumbua saizi? Wivu tu brother, wivu. Mara baada ya Rayvanny kuamua kurudisha majeshi kwa mama mtoto wake Faima, kwa saizi kinachowasumbua ni wivu. Na mimi nakwambia sisi watu wa karibu wa Rayvanny tulishawahi kumwambia Rayvanny, katika makosa makubwa unayoyakosea na utakayoyakosea basi ni kuachana na Faima. Yaani ukitaka mambo yako yasiende, ukitaka mambo yako yayumbe, ukitaka uchumi wako uyumbe uchumi, kosana na Faima. Baba, angalia baada ya Rayvanny kurejea kwa Faima, angalia upepo sasa hivi unavyoenda.
Sure.
Angalia hata views zimebadilika, zimekuwa kubwa, amekuwa na namba kubwa. Angalia Flower number 3 inavyofanya vizuri nchi tofauti tofauti, inavunja rekodi, inashika namba 3 huku, inafika namba 2, namba 1, nchi tofauti tofauti. Hiyo yote ni baraka ya mwanamke. Unajua mwanamke kwa mwanaume ni muhimu sana. Wanawake huwa wana baraka zao, na sio kila mwanamke ana baraka, sio kila mwanamke, I'm telling you. Ndio maana unaona kuna mtu anaachana na mtu fulani, baada ya hapo kuachana na yule mwanamke mambo yake yanaenda vizuri, au mwanamke kaachana na mwanaume fulani mambo yake yanaenda vizuri. Swala la mahusiano ni swala ambalo linahitaji mwenzako awe na nyota nzuri ya kuangaza kwako. Umeelewa? Nyota ya Faima inaangaza kwa Rayvanny. Brother, labda nikwambie tu kwa kifupi, mwanamke ni sawasawa na taa gizani, ni sawasawa na tochi gizani. Pale ambapo wewe huoni, unaona giza, yule mwanamke ile nuru yake inamulika.
Sure.
Si unaelewa? Angalia Mr. Pimbi baada ya kuoa na nenepa tu.
Sahihi.
Ah, si unaona lakini mambo yanateleza.
Hiyo naona.
Hiyo ni nuru ya mwanamke. Mwangalie Rayvanny baada ya kuwa na Faima, mambo yanaenda tu. Mara dilili, mara ziki milioni ngapi, mara ziki bilioni ngapi, mara huku, mara huku, mara benki hii imeingia mkataba. Rayvanny brother, angalia tu anayozunguka mikoani.
Kabisa.
So ile ni neema ambayo ni nuru ama ni nyota kali na nzuri inayong'aa ambayo inatoka kwa Faima.
Kabisa.
So lazima Paula asikie wivu, lazima Paula imuume, unajua, kwa sababu Paula sio aliyemwacha Rayvanny, ni Rayvanny ndo aliyemwacha Paula. Ndo nakupa sasa hiyo. Kwa hiyo lazima imuume anapoona mambo yametaradadi, lazima leo ikuume. Wewe unajisikiaje ex wako baada ya wewe kuachana naye, unaona mambo yake yanataradadi, yanang'aa, yani kama ganda la ndizi, unajisikiaje?
Kama yangu hayaendi najisikia vibaya.
Kama yako hayaendi unajisikia vibaya. Karoka na umauma hivi. Ndo karoka anavyouma kwa Paula.
Ula si yake anaenda kwa Mario.
Yapi anaenda? Project ile imebuma. Reality show yao imebuma, sasa anaenda nini?
Sawa sawa. Sema mashemeji mna siri sana.
Manini?
Mashemeji nyinyi mna siri sana.
Of course.
Yaani mligundua kabisa kwamba kuna brother alipita kabla na mkakausha.
Bana wewe acha tu. Wewe acha tu. Lakini brother wewe unamjua ni nani?
Brother gani ndo nyinyi ndo mna siri?
Watu wanavyofikiria ni tofauti kabisa na alichokizungumza Rayvanny. Watu fikra inawapeleka kwa Simba, kwa Diamond Platnumz. Sasa mimi nakwambia leo hii Rayvanny hajamlenga Diamond Platnumz. Harmonize.
Unajua Harmonize wameachana juzi tu hapo ndo wamepatana. Kule kaandika anayemheshimu
Na kwa Rayvanny anamheshimu sana Harmonize. Hata kwenye moja ya interview yake Klaus aliongea anamheshimu sana Harmonize, anampenda, ni brother wake, wanaheshimiana. Mimi ndio maana nakwambia, ndio sasa nakwambia Rayvanny aliyemzungumzia ni Harmonize.
Tembo.
Tembo salipita pale akala kuku na mayai.
The boy.
Konde Boy hatari. Alitafuna kuku na mayai yake.
Konde Boy si siaga tu kwenye video ya kumkubalia.
Na wewe mpaka mavideo yamekuja kuvuja, unafikiri nini kilichotokea nyuma? Mpaka video zinakuja zinavuja. Wewe unafikiri nini kilichotokea hapo katikati? Wale wanajizima data, usifikiri hawajui kwamba Konde Boy alipita akala kuku na mayai. Mama anajua, mtoto anajua, wamejizima data. Wamejizima data, unafikiri hawajui?
Kwa hiyo baada ya Vanny Boy kuwa washikaji sasa na Harmonize, inabidi ndo ukweli ukapita.
Sasa wanazungumza kishikaji. Hebu niambie ukweli bana, pole pole, vipi unatafuna? Konde si unajua naye kishakula tumbaku yake. Anamwambia chui nilikula kuku na mayai. Hatari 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 sana mwanangu. Watu wanajizima data sana. Mimi nakwambia
Kumbe Diamond watu hahusiki kabisa.
Hahusiki kabisa. Watu wanajizima data sana. Paula na Kajala wameshajizima data. Yaani wale na Ishu alienda Uturuki wakafanya operation kwenye kichwa, kuna kitu kinaitwa mshipa wa aibu. Waliukata ule mshipa wa aibu, mama na mtoto.
See?
Wewe huwezi kuwa mama una akili zako timamu. Unaenda kwa mkwe wako Mario, unaselebuka ngoma ya Mario, kitovu kikiwa wazi kwa mkwe wako. Wamezima data wale. Wale wamejizima data. Mbona mtaona mengi tu?
Hapo bado.
Ah we. Mengine tunakaa kimya tu. Lakini mtaona mengi.
Ila yule Paula acha ile siku ndo kuna
Mambo ya nani kuku na mayai yake ishatokea zaidi ya mara tatu. Unakataa nini sasa? Ishatokea zaidi ya mara tatu.
Wapi kwingine?
Basi tu tunaamua nao kuwa stili angalau aibu isiwe kubwa. Lakini ishatokea zaidi ya mara tatu.
Kwa hiyo
Chui mwenyewe basi tu ni mtu wa hekima na busara. Lakini chui angekuwa sio mtu wa hekima na busara. We zamani.
Unataka kusemaje yani?
Zamani mama atakuwa anacheka cheka kwenye V8 ile. Apanda V8 ya chui anacheka cheka tu.
Sasa hapo ndo angegombana na Harmonize kwa sababu kipindi hicho si Harmonize alikuwa ndo zigo lake.
Ndio nakwambia sasa mama alikuwa anacheka cheka. Mama anacheka cheka. Sema tu Rayvanny tu kaamua.
Kwa hiyo yale maneno yote nikaona kuna post ambayo aliposti Rayvanny, alafu then akaja akacomment pale ile post amevaa mavazi ya Kihindi hivi na Faima. Faima akasema nakupenda, nakupenda sana. Akuumia Faima akuumia na yale mambo yale kwamba alienda akamwomba msamaha, alimfuata na gari nini.
Nani? Faima ni mwanamke ambaye anajitambua. Unajua watu hawajamstadi vizuri Faima. Ni mwanamke ambaye anajitambua. Mimi nakwambia moja ya wanawake maarufu wanaojitambua, Faima ni namba moja. Unajua kuachana na Rayvanny ikiwa Faima naye hakuwa mdogo, alafu kuweza kumudu ile situation ya kuto kuvuruga vuruga, maana Faima kama angeamua kuvuruga naye angevuruga, lakini mwanamke wa watu akajistiri, akajilinda, akajiheshimu, akamheshimu mzazi mwenzie, hakurukaruka. Akasema we ni wa kwangu, we nenda tu, hapo utarudi. Sasa huwezi kupata mwanamke wa namna hiyo brother. Kwanza wanawake wameumbwa na visasi. Yaani wanawake wameumbwa na visasi, ukifanya hivi naye anafanya. Sasa unaona Faima alitulia, akatulia, akavuta subira, akamuomba Mungu. Mimi alikuwa ananipigia simu ananiambia shemeji, mimi bana, mimi sitaenda kokote, ninatulia namsubiri mpaka chui amalize safari zake arudi.
Bana. Wife material.
Wife material. Sasa mwanamke wa namna hiyo unampata wapi? Dunia hii unampata wapi? Kwa ndio maana nakwambia Faima ni mwanamke wa kipekee sana. Huwezi kumuona anafanya vitu vya namna hiyo.
Sasa tuwe wawazi tu Mr. Pimbi. Kuna sentence moja alisema Paula pia kwamba Rayvanny hachagui sometimes. Hata watu wa karibu yake wale mapisi za washikaji zake wa karibu yeye anapita nazo. Nikasema mama yangu Mr. Pimbi, na yeye si mtu wa karibu na Vanny Boy. Ehe, utupe hiyo exclusive imekuwaje?
Mimi nikwambie tu kitu kimoja. Aliteleza tu kwa Paula. Lakini background history yake Rayvanny ni mtulivu sana kwenye mahusiano. Ilitokea tu bahati mbaya akateleza kwa Paula. Lakini mimi nikuhakikishie Rayvanny ni mstaarabu sana kwenye swala la mahusiano.
Ni mtu ambaye anaheshimu sana mahusiano, ni mtu ambaye akikaa kwenye mahusiano anakaa kwenye mahusiano. So hizi zote zinazoendelea na maneno mengi, ameongea maneno mengi sana Paula, ameongea kwamba wewe kibonge, pipilo, sijui rudi jimu, we mnene, sijui putoputo, sijui nini. Yote haya mimi nakwambia Paula anaongea kwa sababu ya wivu. Wakati anaingia kwenye mahusiano na Rayvanny alikuwa hajui kama Rayvanny ni pipilo, alikuwa hajui kama Rayvanny ni mfupi, alikuwa hajui kama Rayvanny ni mnene. Why now? So ni wivu. So kwa sisi watu ambao tuna IQ kubwa, high thinking capacity, tunajua hayo maneno anayozungumza Paula sio yanatoka, sio ya kweli, bali ni maneno ambayo yameundwa na ndani yake yana wivu.
Kabisa. Hivi kwa nini leo Wanyakyusa wameamka wakiwa wana furaha sana? Unajua Wanyakyusa leo mitandaoni kama ndo wamejaa. Asante Rayvanny umetuheshimisha. Kwa nini?
Samechana makavu. Kaenda hewani. Maka angekaa kimya mimi mwenyewe ingeniuma. Make kuna mtu amesema eti yeye ni msichana. Kabla ya kukutana na Rayvanny alikuwa msichana. Yaani Rayvanny ndo katoa usichana wake. Ah, family lake. Haki ya Mungu.
Hapo sasa nikachanganyikiwa.
Ah, astaghfirullah lazima, haki ya Mungu. Paula alikuwa msichana kabla ya Rayvanny. Yaani Rayvanny ndo ametoa usichana wa Paula.
Sio hivyo tunani yeye amemfanya aonekane mbaya kwenye mitandao.
Nakufa mimi. Yaani Rayvanny ndo atoe usichana wa Paula. Rayvanny. We. Rayvanny kakuta tayari. Kakuta tayari.
Yaani watu wamepita.
Ah, kitambo. Napita tena migambo na wanajeshi.
Bamba reli.
Yule mtoto mkubwa wa mambo. Mdogo wa umri, mkubwa wa mambo.
Miaka 21 akishakutwa.
Ah, sasa miaka 21, angalia stori zinazomwandama. Zimemzidi umri.
Shesh.
Yule mtoto Rayvanny amemkuta washamzagamua muda mrefu. Wamesha kazagamua mtu asikwa kama eti wewe mimi ni msichana, Rayvanny amemkuta na usichana wangu wapi? Wapi?
Msichana witch.
Ya bana, akatafute pa kuangukia.
Sio kwa Vanny Boy.
Ah, sio kwa Vanny Boy. Akatafute pa kuangukia yule mtoto.
Basi malizana na Team Next Level Music baada ya hilo sakata. Kitu gani kifanyike next time tusione mabalaa kama hayo? Kwa sababu sasa hivi inawezekana ikawa ni business, lakini kwa mujibu ulivyoongea wewe hapo, it means ilikuwa ni serious issue. Kitu gani kisije ikatokea tena pale Next Level, mambo kama hayo yasijitokee tena?
Ah, mimi niwaambie tu wale wote ambao wanapenda kutumia kiki kwa kupitia mtu fulani, bora uzungumze na mtu akupe kiki kwa mazungumzo na itakuwa ni kiki nzuri. So Paula na Kajala project zao zimebuma. Baada ya kubuma, wameona njia pekee ya kuamsha project yao ni kwa Rayvanny. Next time wazungumze tu, si tutawaruhusu.
Hamtakuwa na baya
Ah, tutawaruhusu wafanye wanachojisikia na tutawasupport. Ni Watanzania wenzetu sasa hivi wana njaa wale. Yani Paula na Kajala sasa hivi wana njaa kweli kweli.
kabisa.
Sasa
Mimi ninachoomba tu, kwa sababu Marioo na Rayvanny wamefanya kazi mbili and of course kuna kazi zingine zitakuja. Kuna kazi ilikuwa ni ya Flowers ya Rayvanny na kuna kazi ya The Kid You Know ya Marioo. Of course nimependa hilo swala. Sasa labda umuongee bwana, mambo yasijakawa makubwa na kwa wasanii naye kwa kipengele. Rayvanny na Marioo asija akatokea mabalaa.
Rayvanny hana shida. Rayvanny hana shida kabisa. Wala hasumbuki na Paula kuwa na mahusiano na Marioo. Hasumbuki naye, imsumbue. Unajua unasumbuka kama mwanamke alikuacha wewe. Lakini wewe kama ndio uliyemwacha mwanamke, haikusumbui na kusumbua vipi? Yaani wewe umwache mwanamke afu uanze kusumbuka.
Sasa malizana shemeji yetu Faima bwana.
Ah, unafikiri kuna nini zaidi ya kumpa pongezi wife material? Alafu sasa hivi yupo kwenye huba. Faima yupo kwenye huba. Tumemkaribisha huba na tayari last week tulikuwa tumeshaanza kushuti. Kwa hiyo watu watarajie mambo makubwa na mazito. Combination ya Pimbi na Faima kwenye huba inatisha.
Shemeji.
Niko na shemeji yangu kwenye huba. Sasa angalia balaa hilo.
Kwa tofauti ya maana
Kuna balaa nakwambia linakuja zito.
tayari next level. Bwana, huyu ni mzee wa Fact Mr. Pimbi. Kwa kweli usiku wa kuamkia leo ilikuwa ni kasheshe, watu tukawa tulali, tunaperuzi kupata ukweli, huyu kasema hichi, huyu kasema hichi, huyu kazungumza hili, kazungumza hili, all in all Tukaja kumaliza hapa na mzee wa Fact. Natumai ndo mjadala umekwisha hapo, tusije tukalaumiana. Shughuli ameimaliza Mr. Pimbi na Bongo 24 ndo tumemaliza sisi, tumelianzisha tunalimaliza. Mpaka wakati mwingine, ndugu zangu wa Burundi, Rwanda, shabiki wa Mr. Pimbi, tunasoma.